Kwa sababu mmeuziwa mbuzi kwenye gunia, basi mkubali kupata kile ambacho mtakipata katika lile eneo, na lile eneo lingine la chumvi itabaki kama lilivyo, na hawa watu watapimiwa kadi ambavyo tunakubaliana katika kurasimisha, ili amani iendelee kuwepo hapa. Hata wewe hutakuwa na amani kuendelea kung'ang'ania eneo ambalo watu ulionao kila mmoja ana kinyongo hapa, hata kazi yako haiwezi kwenda vizuri. Lakini tunapokubaliana kwa maana hii, kwanza na eneo lililobaki wazi ni kubwa zaidi kuliko lile eneo ambalo wao wamejaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunahitaji kukifanya kwa kuangalia utu mbele, lakini tuangalie pia na maslahi ya taifa katika hili. Maslahi ya taifa kwa kitu kikubwa cha mwanzo ni wananchi wake waishi kwa amani na utulivu. Lakini ili tusonge mbele tunawahitaji. Hatuhitaji mwekezaji ambaye atakuwa kikwazo kwa wananchi, atakuwa ni ugomvi. Hata lile swala la kubomoa bado si sahihi. Wengine wanasema walipata madhara ndo wakafa, wengine sijui ndo wamepooza au namna gani kwa hayo matukio. Hatuwezi kuwa na watu ambao wanaugua kwa sababu ya maeneo yao, kwa sababu eti serikali imeshindwa kusimamia. Kwa maamuzi ya wizara ni hayo, ni kwamba urasimishaji hapo utaendelea kwa wananchi. Mwekezaji atarudisha hati, lakini anaposalenda alipe deni la milioni 34. Maeneo yote ambayo yamebaki wazi ndani ya ile hati yatapimwa upya na kupewa mwekezaji, na nyinyi mtapewa maeneo ambayo mnayamiliki kwa sasa kulingana na taratibu ambazo ziko hapa. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa utulivu wenu, ninawashukuru kwa uvumilivu wa muda mrefu. Niwaombe zoezi hili litakapokuwa linaendelea tuwe watulivu na tutoe ushirikiano pande zote mbili tuweze kusonga mbele. Tunaelewana? Siku nyingine ikija hapa nikute mambo yako shwari, alafu tucheze sindimba pamoja, kwa sababu
Watu wa ardhi wakaja kupima eneo hili, hali ya kuwa wakazi wa eneo hili hawatambui chochote kinachoendelea kwa sababu wao sio wasomi. Hii maana yake kumbe uwezekano wa mtu kuuzwa nyumba yake ikiwa mwenyewe amelala kwa sababu hana hati tu. Ndicho kilichofanyika hapa. Watu wameuziwa eneo lao ikiwa wenyewe wako ndani kwa sababu hawana hati na kwa sababu sio wasomi, kwa sababu hawakwenda shule, wakasema asiyesoma ana haki ya kudhulumiwa.
Sisi. Kwa hiyo tunacholilia sisi hamna kingine. Ndugu naibu wa ardhi, tusaidie sisi tubaki kwa amani. Hiyo hati hatuitambui. Na wazee hao mpaka wengine wanafariki, wamefariki kinyongo cha roho.
Ni kero ya muda mrefu. Na alafu tunapata adha kubwa ni sisi akina mama ambao ni wakazi wa nyumbani. Akina baba hao wanakuwa wanaondoka asubuhi kwenda kutafuta riziki. Kwa hiyo yani ile hali ya pressure ile ili tuishie. Tunachokuomba naibu waziri kwamba hili swala liishe, waje hapa kuturasimishia. Naombi ni kama vile vile katika mchango tutakapochangia wa urasimishaji, sisi hatuna uwezo wa kumlipa huyu bwana au akina Azimio kina nani au kama ilivyo mlolongo wao, sisi uwezo hatuna. Kwa hiyo ombi letu, mchango tutakaochangia kama walivyochangia maeneo mengine wenzetu kwa urasimishaji, basi tunaiomba serikali ikate kiasi, wampatie yeye kiasi kingine kiende kwenye mpango wa ardhi. Ndio ombi letu.